Zima la usafi wa mazingira. Kwa baada ya kutoa utangulizi huo, ninaomba taarifa fupi ya mradi huu mhusika aweze kutusomea, alafu baadaye tuonyeshe ile mikopo imefanya nini.
Ni mwenyekiti wa kikundi cha Tumamka Environment Group. Halmashauri ya mji wa Tunduma, taarifa ya kikundi cha uzoaji wa taka cha Tumamka Environment Group kwa kamati ya siasa ya mkoa wa Songwe, tarehe 3 ya mwezi wa 10 2018. Mheshimiwa Mwenyekiti, waheshimiwa wajumbe, kamati ya siasa ya mkoa wa Songwe. Moja, utangulizi. Kikundi cha Tumamka ni miongoni mwa vikundi vinne vilivyopo mji wa Tunduma vinavyozoa taka na kuzipeleka katika guba. Pili, historia ya kikundi. Kikundi hiki kilianzishwa tarehe 19 mwezi wa 4 mwaka 2018 ikiwa na idadi ya wanachama 31, kati yao wa kike 19 na wa kiume 12. Kikundi hiki kinahudumia kata nne ambazo ni Tunduma, Maporomoko, Mpande na Kaloleni. Lengo la kikundi. Ya tatu, lengo ya kikundi. Lengo kuu la kikundi ni kama ifuatavyo. Moja, kufanya shughuli za usafi wa mazingira kwa uzoaji taka toka maeneo ya kaya, madukani na kupeleka kwenye guba. Pili, kutunza na kuhifadhi mazingira kwa kushirikiana na jamii inayotuzunguka. Tatu, kuwawezesha wanakikundi kujikwamua na kiuchumi. Gharama za uanzishaji wa kikundi. Kikundi hiki kilipata mkopo wa shilingi taslimu milioni 20 toka halmashauri kwa ajili ya shughuli za uzoaji taka. Mpaka sasa tumefanikiwa kurejesha kiasi cha shilingi milioni 4. Pamoja na hayo, halmashauri kwa mwaka wa fedha 2018 2019 tayari imetuongezea fedha kiasi cha shilingi milioni 7,500,000 kwa ajili ya ununuzi wa guta lingine na vifaa vya usafi ili kuleta ufanisi wa kazi zaidi. Tano, mafanikio. Kwa kuwa kikundi hiki kilikuwa kinapambana na uboreshaji wa usafi, tayari mafanikio yameanza kuonekana kwa maeneo kuwa masafi na watu kushiriki katika usafi na kuelewa dhana nzima ya usafi, ikiwa ni pamoja kulipia ada ya usafi kwa hiari. Sita, changamoto. Pamoja na changamoto, kikundi kinakabiliwa na changamoto zifuatazo. Moja, miundombinu ya barabara kutokuwa rafiki kwa vifaa vya ubebaji wa taka na kufanya ubebaji kiasi kidogo kidogo na hivyo kuchukua muda mrefu kumaliza kazi eneo moja. Pili, wafanyabiashara kutolipa tozo ya usafi kwa wakati. Tatu, maeneo ya uzoaji wa taka. Wafanyabiashara wamekuwa na tabia mara baada ya kumaliza kazi wao ndio wanaleta taka. Saba, namna ya kutatua changamoto. Moja, kutokana na kutokuwa na miundombinu rafiki imekuwa ikiwalazimu kubeba kiasi kidogo kidogo cha taka ili kutoharibu chombo cha ubebaji taka. Pili, elimu imeendelea kutolewa kwa wananchi na wafanyabiashara juu ya umuhimu wa utunzaji wa taka, ulipaji wa ada ya usafi.
Ninapenda niwashukuru, lakini niwapongeze sana kwa uamuzi wenu wa kuweza kujiunga. Kuna watu wengine ambao wanatafuta ajira. CCM oye! Watu wengine wanatafuta nini? Ajira. Wanataka waajiriwe serikalini, wanataka waajiriwe kwenye mashirika binafsi, wanataka waajiriwe ndani ya CCM. Lakini kumbe mazingira tulionayo kuna fursa ya kujiajiri wenyewe. Sasa nyinyi tunawapongeza hivi kwa sababu mmeweza kujitafutia wenyewe ajira kwa kutumia changamoto ambazo zilikuwa kwenye maeneo mnakoishi. Kwa hiyo nawapongeza sana. Lakini nimesikia kwamba mmepewa mkopo wa kwanza milioni 20, lakini majuzi mkaongezewa milioni 7,500,000. Naipongeza sana serikali ya CCM inayoongozwa na Juma Irando, DC Makini.
Mtu safi mwenye uchungu na kina baba na kina mama. Eze mkurugenzi wetu wa halmashauri hii kwa kazi kubwa ambayo naye amekuwa akifanya. Nilikuwa na shauri kwa kuwa nyinyi mmeonyesha njia na kwa kuwa halmashauri ina fursa nyingi, na kwa sababu pia halmashauri yenu kwa sasa inasimamiwa na wataalamu wenyewe. Wataalamu hawa wameajiriwa na sisi. Tunaiagiza serikali yetu sikivu, kwa kuwa nyinyi sasa ni watu wa kuigwa kwenye mkoa mzima wa Songwe. Hata pale makao makuu hakuna kikundi kama hiki. Nyinyi ni wa mfano. Wawaongezee mkopo, wawape mwingine kama ule wa kwanza milioni 20. CCM oye! Kwa hiyo ni imani yetu kwamba mkipewa mikopo hiyo mtatumia vizuri na baadaye kuweza kurejesha, kwa sababu mikopo unapewa kutokana na unavyorejesha. Mkipata milioni 20 mkarejesha yote kwa yote mara moja, mtapewa 30. Mkipewa 30 mkarejesha yote kwa uaminifu. Kitu kikubwa, pesa inahitaji uaminifu. Mkarejesha kwa uaminifu, mnaongezewa siku moja. Siku moja. Kuna watu wanaitwa sijui Biko, sijui Tatumzuka, nyie mtageuka kuwa Tatumzuka, mtatukopesha sisi. Mungu awabariki sana. Mimi nilimefurahishwa na kikundi chenu hiki, na sisi kama Chama cha Mapinduzi, kila tutakapopata mgeni wa kitaifa tutawaleta wageni wetu hapa, ili wakija hapa, wakitoka hapa waende wakatoe elimu watakayokuta kutoka kwenu kwenye mikoa mingine. CCM oye!
Sisi kama serikali tukaiagiza kutoa mikopo hiyo ili na ninyi muweze kuinuka kiuchumi. Kwa mimi ninachotaka kusema hapa kwamba niwashukuru sana kwa jinsi ambavyo mlikubali kuungana kwenye umoja huu. Kitendo hiki mlichokifanya, mnaunga mkono sera ya Chama cha Mapinduzi kuhusu ushirika. CCM oye! Niwashukuru sana. Lakini pia nishukuru serikali ya mkoa, serikali ya wilaya kwa juhudi zao kubwa za kuunga mkono. Mara tu mlipoamua kuungana na wenyewe, naona kuna mkono wao mle. Kwa nami niwapongeze sana serikali ya wilaya. Kwa wametawanyika, wote ukipeleka fedha zinashindwa kuonekana. Lakini kwa hivi mnapofanya nyinyi ni rahisi serikali kupima matokeo kwamba walipokuwa hivi walikuwa hivi, leo wako hivi. Kwa mimi nazidi kusema sisi maskini hakuna njia nyingine ya kutafuta uokozi wetu isipokuwa ni kubali kuunda ushirika, ushirika mnaoheshimiana. Huu ushirika kama mnafanya chochote, jifunzeni kuweka akiba. Nimetoka kuambia wenzenu pale, ili baadaye mwanze hata kukopeshana wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo msio yale mapato mnapata mnakula yote. Sawa? Kwenye maisha lazima utafute hela uhifadhi, yani lazima utumie, uweke akiba. Unaona bwana? Yani lazima usipofanya hivyo itakuwa ngumu. Ili siku ushirika huu lije kuwa shirika kubwa sana. Mimi